Katika lesson hii tutakwenda kuangalia namna gani tunaweza tukafanya installation ya Windows Operating System katika VirtualBox. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed na tunahitaji kuweza kufanya installation ya Windows Operating System ikiwa hii ni miongoni mwa hacking lab yetu ambayo tutaitumia katika kuweza kujifunza vitu mbalimbali ikiwemo namna gani tunaweza tukahack computer ama mfano kama ni Windows, lakini vile vile vipi tutaweza kujilinda operating system zetu kama mfano hii ya Windows, vipi tutaweza kujilinda ili tumpe tabu zaidi yule ambaye atajaribu kuweza kutuhack, au namna gani tunaweza tukaangalia tukajua kama kompyuta yetu hii imehakiwa au haijahakiwa. Hivyo basi inahitajika uweze kudownload Windows ya kwa ajili ya VirtualBox, na ziko nyingi, lakini ambayo mimi naitumia hapa ambayo nitakwenda kuifanyia demonstration, nitakuwekea link yake katika resources, utaidownload. Lakini kwa wale ambao watatizama hii kupitia YouTube, basi utaikuta katika description, utadownload, na mara baada ya kuweza kuidownload utai-extract, na baada ya kui-extract ndio uje hapa ili tuweze kuendelea katika process za kuweza kufanya installation ya Windows katika VirtualBox. Na tukumbuke ya kwamba kuhack ni kinyume na sheria. Hivyo haya yote tunayafanya, tunatengeneza hizi lab zote ili kuhakikisha kwamba tuna test legally, lakini vile vile tunajifunza vipi matukio kama haya yanaweza kutokea na namna gani tutaweza kujilinda, indicators za aina gani ambazo zitatujulisha kama na sisi ni miongoni mwa victim wa masuala mazima ya cyber security pamoja na ethical hacking. Hivyo basi na assume tayari umeshaweza kuidownload na umeshakamilisha, na tutaendelea kuanza kufanya installation kwa ajili ya Windows Operating System katika VirtualBox. Baada ya kuweza kuifungua VirtualBox yako kama hii, utakwenda moja kwa moja utamwambia new, na baada ya kumwambia new, hapa tutahitaji kuweza kumwambia jina la hii operating system ambayo tunaitumia. In this case hii itakuwa ni Windows, so nitaipa maybe Windows 10 kwa sababu tuna uwezo wa kuja kutest Windows 11 na nini, ingawa kwa sisi tutatumia Windows 10, lakini iko same the way ambavyo tutakwenda kuihack Windows 10 na Windows 11. Mambo mingi yapo sawa sawa, ama namna ya kuweza kusearch zile vulnerabilities ziko katika muundo ule ule. Hivyo tutaita Windows 10 hiyo hiyo. Type hakikisha imekaa Windows, lakini vile vile katika version itakuwa Windows 10 ya 64 bit. Then tutamwambia next. Baada ya kumwambia next, tutaset base memory yetu, tutaset pamoja na CPU, so hatuna tatizo, we can leave it kama ambavyo zilivyo. Then tutafika katika sehemu ya hard disk. Katika upande wa kuweza kuselect hard disk, kawaida kwa baadhi ya hacking labs zetu ambazo tulikuwa tumeziandaa katika lessons zilizopita, tulikuta kwamba tuna create visual hard disk, lakini nyingine tulikuwa tunatumia using existing hard disk. Kwa mfano kama ambapo tulipofanya installation ya Metasploitable machine kwa ajili ya kuweza kujifunza namna gani ya kuhack database, namna gani ya kuhack server, namna gani ya kuweza kuhack websites, tulitumia use an existing visual hard disk file. Kwa hivyo na katika kesi hii ya kuinstall Windows tutakwenda kutumia hii use an existing visual hard disk file. Then tutamwambia hapa katika hichi kibox hapa kwa kuweza kubrowse. So tukishakumwambia katika kubrowse hapa, hizi ni zile ambazo tulizitumia katika lessons zilizopita. Tuta click option hii hapa add, na baada ya kumwambia add tutakwenda moja kwa moja pale ambapo ilipo. Katika kesi yangu mimi itakuwepo katika desktop hii hapa ambayo imeandikwa MSE Edge Windows 10 VMware. Tutaifungua ndani yake na utalikuta lipo hili faili moja tu la Windows 10 VMware disk 1. So tutamwambia open na hakikisha umeliselect, then utalichoose. Baada ya kulichoose tutamwambia next, atatupa summary ya information ya vile vitu ambavyo tumevichagua. So tutamwambia finish kuhakikisha kwamba kila kitu kipo tayari. Kwa vile tayari tumeshaweza kufanya setup, hatua ambayo iliyobakia sasa hivi ni kwenda kuistart Windows operating system yetu. Hivyo kama vile usual ambavyo tunatumia kawaida, tutakuja moja kwa moja hapa juu na tuta click start. Hapo tutaanza kuiwasha Windows operating system yetu. Hivyo tusubirie iweze kuwaka ili tuweze kujionea na hii imekuja vipi ama iko vipi, lakini basically iko kama vile ambavyo tumeizoea kawaida, namna ambavyo Windows tunaitumia, na hii iko vile vile, haina tofauti.
Naam, tayari Windows operating system yetu imeshamaliza kufanya installation katika VirtualBox, na kama ambavyo tunaiona ipo kama Windows za kawaida na hakuna tofauti yoyote na window ile ya kawaida ambavyo namna ilivyo, isipokuwa tu hii imedesigniwa special kwa ajili ya visualization software, yani kwa mfano kama hii VirtualBox kwa ajili ya kuweza kutesti masuala mbalimbali ya cyber security pamoja na ethical hacking. Hivyo utakapohitaji kuweza kulogin utakuta kwamba Windows yetu itatudai password. Kwa upande wa password, password yetu ni capital P, then utaandika pass W 0 alafu RD na acceleration, yani itakuwa inaonekana kama hivi: P capital letter A S S W 0 R D na acceleration, then uta click next kwa ajili ya kulogin, na tayari tumeshaweza kulogin na Windows operating system yetu inafanya kazi vizuri. Ikiwa kama uta maximize kama hivi, utakuta kwamba haijajaa katika full screen. Utakwenda kama kawaida katika settings za window, katika masuala ya display na utazifanyia settings. Utakuja katika display settings na utakwenda kuchange, lakini all in all tayari tumeshakuwa successful, tumefanya installation ya Windows katika VirtualBox yetu. Hivyo hii itakuwa ni miongoni mwa operating system zetu ambazo tutajifunza namna gani ya kuweza kuzihack, lakini vile vile indicators za kuweza kuangalia tujue kama tumehakiwa na namna gani ya kuweza kujilinda katika masuala mazima ya cyber security tukiwa katika operating system za aina mbalimbali.